J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tunaweza tukasema kwamba Simba wamejishusha wenyewe kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa namna ambavyo wametazama mchezo.
Yeah, of course hawana mtu wa kumlaumu. Hawana mtu wa kumlaumu kwa sababu kile ambacho kilitokea jana kimeenda kuathiri msimamo wa ligi. Na ukijaribu kutizama mchezo wenyewe, Simba walifanya kila kitu. 99% ya ni nini ambacho timu inapaswa kukifanya ili ishinde mchezo, Simba walikifanya kwenye mchezo wa jana. Kitu ambacho walikuwa wanakikosa ilikuwa ni bahati kwenye convert chances ambazo walizitengeneza, lakini pia bahati mbaya kwenye kile ambacho kilimtokea Ladack Chasambi kwenda kujifunga. Simba jana, kwa nini nakwambia walifanya kila kitu? Kwa sababu kwenye kila swali ambalo walikuwa wanaulizwa na Fountain Gate walikuwa wanajibu vizuri sana kimbinu kiwanjani. Fountain jana walicheza tofauti walivyocheza karibia mechi zote za kwenye ligi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Fountain walikuwa na changamoto ya namna ambavyo timu nzima inaweza ikaweka pressure kwenye mpira. Jana waliingia tofauti. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa ni mvivu. Timu ikiwa haina mpira walikuwa wanaweka vizuri sana pressure kwenye mpira, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Simba walikuwa wanapata changamoto walau kuweza kuwafikia kwenye lango lao. Kwa hiyo Simba walikuwa wanajaribu kujibu hilo, kwa sababu wao Simba mara nyingi wakiwa wanacheza utaona structure yao namna ambavyo inakuwa, mabeki wawili mbele yao, viungo wawili, mafullback wote wawili wanapanda kwenda kwenye eneo la juu. Viungo ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya pembeni wana invite kwenda kwenye eneo la ndani ya kiwanja. Wanafanya hivyo ili kuweza kushambulia zone zile tano ambazo timu ikiwa inashambulia inapaswa kushambulia. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaenda kuvuruga hicho kitu ambacho Mwalimu Robert Matano alikuwa amekiandaa kwenye mchezo kwa ajili ya Simba ni rotation ambayo walikuwa wanaifanya wachezaji wa Simba kwenye hilo eneo la wachezaji watano ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la kwenye hizo zone tano ambazo nimekuambia timu ikiwa inashambulia inapaswa kufanyaje? Kuzishambulia. Sasa ambacho kilikuwa kinatokea, Chasambi, Mpanzu, Ahoua ni watu ambao walikuwa hawakuti kwenye eneo moja. Chasambi pamoja na Mpanzu walikuwa wanabadilishana sana nafasi kwa maana ya kulia kushoto kulia kushoto, lakini Ahoua ulikuwa haumuoni sana akiwa anafanya movement nyingi kwenda kwenye eneo la box, timu ikiwa bado haijaenda. Mara nyingi alikuwa anaenda kujiposition kwenye eneo la mbele ya viungo wawili wakabaji wa Simba ambao ni Ngoma pamoja na Kagoma kwenye eneo hilo la midfield. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaipa Simba urahisi wa kuibit pressure ile ambayo ilikuwa inaletwa na nani? Na Fountain Gate kwenye wakati Simba wakiwa wana mpira. Kwa hiyo majibu mengi sana ambayo Simba waliyatoa kwenye ule mchezo ambao walikuwa wanawajibu Fountain Gate kutokana na maswali ambayo walikuwa wanaulizwa yalikuwa ni perfect sana. Lakini ambacho kilikuwa kinakosekana ni chances ambazo zilikuwa zinatengenezwa, Simba kuwa na bahati ya kuweka mpira kwenye wavu, lakini pia kwenye hiyo bahati mbaya ya Chasambi kwenda kujifunga hilo bao. Kwa hiyo walifanya vitu vingi sahihi kabisa, lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu tunasema kwamba hauna script, yani nini ambacho wewe unapaswa kukifanya ili uende kupata matokeo ya alama tatu. Kwa sababu tunavyozungumzia script kwa watu ambao wamesoma uandishi, script ni kile ambacho wewe unakifuata ili kipindi chako kiweze kwenda kama ambavyo wewe unataka. Sasa kama kungekuwa kuna hiyo script ya natakiwa nifanye hivi mimi tu, nikifanya hivi tu mimi nashinda mchezo, Simba wangeweza kufuata. Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauna script. Unaweza ukacheza vizuri na mwisho wa siku ukashindwa kupata matokeo ya alama tatu. Na ndicho ambacho kilienda kutokea, na hawana mtu wa kumlaumu. Of course walikosa hizo chances. Yaani wanatakiwa kujilaumu kwenye kile ambacho kilitokea kutokana na kwamba hiyo walikosa hizo nafasi. Lakini mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Mimi siamini kwamba eti kile ambacho kilitokea jana hakiwezi kuitokea Yanga labda. Yanga wanaweza wakapoteza, wanaweza wakadondosha alama pia kwenye hizi mechi za hapo mbele. Kwa hiyo season is not over mpaka sasa hivi kwamba labda Simba ndio yuko hapo moja kwa moja. Mimi naamini kwamba wanaweza wakajipapatua na wakarudi tena kwenye eneo labda hilo kama Yanga watadondosha alama.
Sasa jana kuna matukio matatu ambayo yamejitokeza, tuyatolee taswira. Tukio la kwanza ni kwa namna ambavyo Simba wamepata bao. Inaonekana kama kuna faulu ambayo ilifanyika na mwamuzi aliweza kuiona. Wakati Fountain Gate wanahitaji muda kuweza kujipanga, Simba wameanza kwa haraka na hatimaye wameweza kupata bao. Ilitoa mijadala hii situation. Kwako una taswira gani kwenye hii situation?
Lile ni tukio ambalo kusema ukweli ukilitazama unapata taswira kama mbili hivi. Kitu cha kwanza, yale ni aina ya mabao ambayo huwa yanafungwa. Simba wenyewe washawahi kufunga mabao kama hayo. Simba walifunga goli kwenye nusu fainali dhidi ya Azam FC ya CRB Federation kule Lindi, kama utakuwa kumbukumbu nzuri. Bernard Morrison alichezewa faulu, akauchukua mpira haraka akauanzisha, Simba wakafunga. Yes, mabao kama yale huwa yanafungwa sana. Lakini yanafungwa kwa namna ipi? Lazima kuwa kuna utaratibu. Mara nyingi sana ikiwa imetokea faul, ukuta kuwekwa sio sheria. Sio sheria ukuta kuwekwa. Sio kama unaelewa. Yaani hakuna sheria ambayo inasema lazima ukuta uwepo.
Sio sheria kumbe.
It means kama kungekuwa kuna hiyo sheria ingekuwa inalazimisha watu wazuie. Kwani wewe unalazimisha kuzuia? Si ukiamua unaweza ukawaachia tu watu wakafunge. Ni wewe tu, yani ni wewe tu namna ambavyo unaona. Kwa nini waamuzi wanalazimika kupima zile hatua? Zile hatua zinapimwa mara baada ya timu pinzani kwenda kukaa pale mbele ya mpira, tunaomba utupimie hatua. Na sheria
Kama kukaa mwamuzi anaweza
mwamuzi anaweza kaendelea tu. Mwamuzi anaweza kapeta tu. Sio kama unaelewa. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye sheria namna ambavyo zipo. Kama mchezaji amekaa, yani kuna distance ambayo mchezaji anapaswa kuwepo wakati foul inapigwa. Kama distance ni ndogo, mwamuzi anatakiwa apime hatua. Kama ni kubwa watu hawapo, mnaweza mkaanza tu haraka na mwamuzi asiseme chochote kile. Kwenye kile ambacho kilitokea, Fountain Gate walidai zile hatua. Na mpira sehemu ambayo ulipigiwa sio sehemu sahihi ambayo foul ilitakiwa kufanyika. Ukilitazama kwa mlengo huo, unaweza ukaamini kwamba lile pia halipaswa kuwa bao. Mwamuzi alitakiwa kupiga filimbi, watu watande, yeye apime zile hatua, alafu then labda free kick ipigwe, alafu watu wawaniane mpira. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwangu mimi kama mwamuzi angetafsiri vizuri sheria, angekuwa concentrated kwa 100%, halikupaswa kusimama kuwa bao. Yeah.
sawa sawa. Tukio la pili, tukio la kadi nyekundu ya John Noble baada ya kuweza kupata kadi za njano mbili, hatimaye straight red card ikatoka kwa kosa la kupoteza muda. Hii ikoje hii?
John Noble hana mtu wa kumlaumu pia. Yaani kile ambacho alikifanya ni kitu ambacho kusema ukweli kwa 100% mwamuzi alikuwa sahihi. Kwa sababu mwanzoni alianza kwa kumuonya kwamba bwana, wiki unachokifanya nitakupa kadi. Akampa kadi ya njano kwenye kipindi cha kwanza. Kutoka hapo kwenye kumpa kadi ya njano mpaka kwenye kumpa kadi nyekundu au kadi ya njano ya pili na kadi nyekundu, kulikuwa kuna distance ya muda mrefu sana, ambao hapo katikati pia alimuonya kwa zaidi ya mara mbili. Na ukipewa kadi ya njano, mwamuzi anatakiwa kuwa na subira hapo katikati ya kuonya mara mbili mara tatu kama utafanya tukio ambalo litakuwa labda lina deserve kupata kadi ya njano. Alifanya hivyo mwamuzi, akaendelea kupoteza muda, akaendelea kupoteza muda, akapewa kadi ya njano, akapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi ambayo ni sahihi kabisa. Na John Noble, hata unaona mwalimu Robert Matano ambaye ni kocha wa Fountain Gate, wakati anatoka uliona hasira ambayo alikuwa nayo kwa mlinda mlango. Na hata sasa hivi ukienda kwenye ile timu ya Fountain Gate, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akamlaumu mwamuzi kutokana na kile ambacho kilitokea. Wote watakuwa wanamlaumu golikipa wao. Sio kwa. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwangu mimi nadhani lawama zote ni kwa mlinda mlango.
Tukio la tatu la Ladack Chasambi kuweza kuwazawadia bao Fountain Gate. Hii lawama pe nani? Ladack Chasambi ama Musa Kamara, kwa namna ambavyo huenda angekuwa kwenye nyakati nzuri zaidi ya kuweza kublock ule mpira.
Kwanza Ladack Chasambi ndio mtu ambaye anapaswa kulaumiwa, kwa sababu kile ambacho alikifanya ndio ambacho kilienda kuathiri kila kitu, matokeo mpaka msimamo wa ligi wenyewe. Na of course kwanza kabisa ni declare interest yangu mimi kwamba lile ni kosa la kimpira. Yaani linaweza likafanywa na mchezaji yeyote yule kwenye mechi yoyote ile. Sio kama unaelewa. Lakini haimaanishi kwamba hutakiwi kulaumiwa. Yaani utalaumiwa kutokana kama umefanya kosa. Na moja kati ya kitu ambacho mimi pale namlaumu Chasambi, kitu cha kwanza, back pass na kanuni zake za kuipiga. Yaani kuna zile basics ambazo unapewa, unatakiwa kupigaje back pass. Back pass unatakiwa kuipiga hasa unapoipiga kwa mlinda mlango. Unatakiwa kuipiga pembeni ya lango. Haitakiwi ipige kwenye mapana ya lango pale. Piga.
Pembeni ili mpira ukimshinda mlinda mlango utaenda nje, watu mtazuia kona. Sio kama unaelewa. Lakini kama usipofanya hivyo inamaanisha kwamba kama mlinda mlango unamshinda ndio kama kile ambacho kienda kutokea. Kwa hiyo kwanza alikosea kuupiga mpira ambao ni kama vile ilikuwa ni curve inaenda, yani kama inatoka nje afu ina invite kwenda ndani hivi. Kitu ambacho ni kigumu sana kwa mtu kuweza kukizuia. Lakini kitu kibaya zaidi, ule mpira ulienda kwenye upande ambao ni weak foot ya Musa Kamara. Yaani ulikuwa ni upande ambao Musa Kamara hatumii mguu wa kushoto. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kuuzuia. Kitu cha pili, kimo ambacho ule mpira ulienda, ukiwa unatumia mguu wa kulia hautumii mguu wa kushoto, mpira ukishakuwa wa juu kidogo, alafu ukipita kwenye upande ambao ni wa kushoto ambao hautumii, huwa ni ngumu sana kuweza kuzuia mpira wa aina hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza utamlaumu kwanza Chasambi. Lakini kitu cha pili ambacho watu wengi sana wamekuwa wakizungumza ni kwamba labda Kamara angeamua ku take one for the team. Angeamua kuchukua kadi ya njano kwa ajili ya timu, angeudaka ule mpira usiingie kwenye lango, labda ingechezwa ile ingepigwa indirect free kick. Kwa tukio lilivyokuwepo, hata Kamara mwenyewe alikuwa anashangaa. Yaani kwamba hivi ni kweli ni Lada kaupiga huu mpira kunirudishia mpira wenye power kiasi hiki. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo unapata taswira ya kwamba yani alikuwa na mawazo mengi, yani nini nifanye. Kulihitajika kuwa na mchezaji ambaye ana akili ya hali ya juu sana ya mpira ili kuweza kufanya hicho kitu ambacho pengine Kamara alipaswa kukifanya. Na of course alipaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo hapo sasa tunakuja kusema kwamba na yeye unaweza kumweka kwenye lawama kwa asilimia fulani. Kwa sababu mpaka muda ule timu ilikuwa inaongoza. Kwa hiyo angeweza kuudaka ule mpira whatever ambacho kingetokea. Lakini bado timu yake ingekuwa inaongoza. Lakini hakikuwa kitu ambacho kwa asilimia 100 unaweza ukaenda labda, au kwa asilimia hata 80 hata 60 au hata 50 unaweza ukamlaumu Kamara. Kwa hiyo kwenye lile bao asilimia zaidi ya 90 unamlaumu Chasambi, asilimia labda hata 5 zilizobakia hapo ndo labda Kamara angeweza kufanya zaidi ya ambacho alikifanya.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.